Yaani sisi ndo Yanga mwaka huu wetu, Simba wasubirie sana, bado hawatupati.
Linawatosha kabisa kwenda kuwafuta jasho.
Yaani sisi sasa hivi ni mbele kwa mbele.
Maana wale mabwana wapo kwenye kabati yaani wale mabwana wapo kama mashine ya kusaga ndugu yangu.
Ni mchezaji gani ambaye kwenye mechi ya leo amekufurahisha zaidi wa Yanga?
Faridi Musa ndio ametoa assist sana, yani amenifurahisha sana katika magoli yale mawili, yeye ndo akatoa assist na zikatoa goli.
Yaani wakishinda wako pale pale nafasi ya pili. Wakidundwa wako pale pale nafasi ya pili. Wakitoa sare wako pale pale nafasi ya pili. Jamani, yaani wale wapo kama mashine ya kusaga.
Unadhani Yanga kwa nini msimu huu amekuwa bora zaidi kuliko
Sasa nawapa onyo. Nimetoa taarifa nikiwa kama rais wa raia wote Tanzania.
Wamekuwa bora kutokana na kocha tuliompata, na wachezaji wanatii nidhamu, wanafuata maagizo ya kocha.
Ligi kuanzia leo natangazia umma kwamba ligi imeisha. Tanzania nzima ligi imeisha, tumeimaliza sisi.
Kwa hiyo ndio maana tunafanikiwa misimu hii miwili yote, na kombe la shirikisho tunafanikiwa.
Kwa hiyo uwanja wa ndege pale nimemwagiza meneja wa uwanja kushirikiana na askari wa eneo lile, wakimuona Simbilisi pale wakamate waniletee Ukonga, nitaenda kumtolea dhamana.
Kwa hiyo ni nidhamu na kufuata maelekezo ya mwalimu, na mwalimu mwenyewe tumempata mzuri, na benchi la ufundi, ndio maana tunapata mabingwa kama haya.
Na kule Magufuli bus terminal nimewaambia meneja wa stendi, wakimuona Simbilisi maeneo yale wamuuliza anaenda wapi, mwambie
Kwa upande wa watani zenu, unadhani kwa nini kitu gani ambacho kimemfundisha zaidi msimu huu?
Yaani hawana, sijaona walipofika.
Yanga kamaliza ligi, Simbilisi anaenda wapi?
Sijaona kabisa, bado sana.
Naye kamata weka ndani.
Yaani mwaka ujao wafanye usajili wa kutosha ili wapate kama sisi tunavyopata.
Kama unavyoona mimi kesho kutwa naenda kucheza kule nusu fainali, naingia fainali tarehe 28 na kwenda kucheza fainali ya michuano kubwa
Ila bila hivyo wataishia hivyo hivyo kila siku. Ndio.
Chukua ubingwa mechi mbili bado mkononi mnazo, na mnaenda kwenye michuano ya kimataifa, mnasafiri hapa.
kabisa barani Afrika ya CAF. Bwana, tarehe 28 nacheza kule. Sasa TFF wameniuliza tarehe 28 ya mwezi huu inatakiwa ligi ya Tanzania
Unadhani baada ya hili kuna makombe mengine ambayo unayaona hapa mbele?
Nayaona, yani naona, yani kwenye Yanga hii, yani hilo hata usijali, yani hilo yani ni ukweli, uhakika upo.
iwe imeisha. Je, nitachezaje chezaje hapa? Nimewaambia siku ya kwamba mechi ya mwisho tarehe 28 tutakwenda kucheza sisi wanajiji pale Mbeya.
Yani sisi Yanga tuna uhakika wowote ule. Mabingwa ubingwa tunaupata na makombe tunaichukua.
Hizi mechi ambazo kimataifa watanile kina Mayele, mechi ya Yanga dhidi leo
Hakuna.
Kipi kimemfelisha?
ndio imefikia ukomo.
Kimemfikisha kwa sababu wachezaji hawapo kwenye level zake.
Wanakwambia game is over. Waswahili nasema ligi imeisha.
Yaani pale bila Chama, Chama ndo ananyanyua kidogo, lakini bila Chama hamna.
Mimi kwa hiyo nasema hii ligi isisire ukakinu tokolo.
Bila Chama ingekuwa yani hata wasipofika mahali, hata robo wenyewe hawasingefika.
Unajua siku zote Dodoma Jiji unakumbuka alikuwa anacheza na bingwa mtarajia
Wanakwambia mwananchi unatumia Tigo Pesa sana.
Hapana.
ambaye alikuwa ubingwa muda si mrefu.
Na ndio maana pia michezo hii ambayo mcheza ya Singida unakwambia tawi, hata Dodoma hapa unakwambia
Sasa nilimwacha na yeye kidogo
Hapana.
tawi.
aguse maana ilikuwa ni tarehe hawawezi tena kuonana na kina Mayele tena.
Hapana, hao wamekosa cha kuongea. Ubingwa wamekosa, lazima waongee tu chochote kile.
Kwa hiyo nikamwacha kusana kina Mayele kina Mayele.
Sisi hata ukiongea hatujali, sisi tunachojali tunaangalia mbele tunaenda wapi basi.
Maana nimempiga chuma cha tatu. Akasawazisha, akaanza kushangilia, akanipiga chuma cha pili, akasema amewin.
Ile waongee wafanyeje hiyo hatuhusu.
La la la.
Ndio.
Siku zote. Baba kama una mbio angalia, jiandae sasa.
Yaani raha sana, naipenda Yanga, naipenda JSM, inatufanya inatufurahisha wananchi, tunafurahi mashabiki.
Baba kilichomkuta Dodoma Jiji. Yaani kasha ya kwangu.
Yaani salamu zake sana JSM.
Mimi nataka kutangaza ubingwa.
Hersi Saidi anatufurahisha na atuendeleze kutufurahisha.
Dodoma Jiji mchezaji ananizuaje mimi
Tufute machozi ya zamani ya muda uliopita, tuangalie yajayo.
hata nizuaje mimi mtimu huyu
Hongera sana kwa ubingwa ambao umeupata leo, lakini pia kwa ushindi.
Asante sana, asante.
Una kipi cha kiongea baada ya ubingwa mliopata leo?
Yaani kwanza leo wananchi tuna furaha sana, ubingwa mara 29. Mtani kule anatoa macho tu, hana hata kikombe cha chai msimu huu. Wewe unafikiri anaumia kiasi gani huko nyumbani? Kwa hiyo yeye asubirie, na Jumatano tunamuomba atulie, atushangilie tukitinga fainali ya shirikisho barani Afrika.
Ukiangalia mchezo wa leo Dodoma Jiji ambavyo wamekuja leo, walionyesha kabisa wanakuwa kitu wanakihitaji kwa mchezo wa leo. Unadhani kitu gani ambacho kilifanya Dodoma wajiamini zaidi na kuweza kurudisha bao na kuongeza bao la pili kabla ya Yanga kusawazisha mabao hayo mawili mengine?
Dodoma walijua Yanga ya msimu hiyo ndio kama Yanga hii. Yanga wako kivingine na wao walijua labda Yanga leo watawakalisha. Sio ukweli. Siku ya ubingwa Profesa Nabi hawezi kufanya makosa. Amefanya sabu na sabu zimelipa, tumeondoka na ushindi na tumepata ubingwa mara 29. Huyu ndo profesa.
Ukiamua utume neno moja la salamu kwa watani zako wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club kwenye msimu huu, utawaambia kitu gani?
Watasubiri sana.
Kivipi watasubiri sana?
Kwa sababu Yanga ni inachukua ubingwa mara 10 mfululizo sasa hivi. Kwa hiyo ni wao watakaa watasubiri sana. Miaka 10 mbele. Yaani hatuachii chochote, hata kikombe cha uji.
Nasikia watani wanakuambia ushindi wa Tigo Pesa bwana, mnacheza na matawi yenu sio hivi.
Haya kwao sisi tumeyazoea. Hamna Tigo Pesa. Yanga ina uwezo, Yanga ina watu na ndio maana inapata ushindi wa kueleweka.
Asante mwananchi.
Asante na wewe.
nipige chuma cha pili kile, akaona kama win game. Lakini akumbuka kabisa huu ni mzinga, yani Yanga ipo kama mzinga wa nyuki. Unavyopiga mzinga wa nyuki mawe, je, jihakikishe kwanza umejipima una mbio. Kama una mbio, kinachofuata hapo bado ni kudufuliwa tu na wale nyuki. Kwa hiyo Dodoma Jiji kilichomponza siku ya leo ni uroho ulafi, anataka kuja kunifanya mimi daraja. Yaani yupo kule mabonde kuinama kule, anataka kuporomoka daraja. Kwa sasa anataka kunifanya mimi kama ndo daraja, yani kama mimi ndo ngao.
Ndio.
Lakini na mimi nikamwambia hii daraja hili, kumbuka nataka kuvusha mambo yangu mimi. Kwa huwezi kuvuka hapa.
Sawa.
Kwa hiyo katafuta sasa
Hivi vikombe vinamaanisha nini vikombe, majagi?
hivi vikombe. Kuna ndugu yangu mmoja tulianza naye ligi. Sasa mpaka sasa hivi alikuwa amini kama Yanga bingwa.
Yeah, ubingwa tumeupata na kila alipo mwana Yanga leo nchi nzima alijua kabisa kwamba tunakuja kutangaza ubingwa. Mimi nimetoka zangu nyumbani kuja kuangalia mpira Chamazi, kuja kutangaza ubingwa. Japokuwa Dodoma Jiji walitoka kipindi cha kwanza mpaka mechi ya pili, lakini mwisho wa siku ndio uzuri wa kuona wachezaji wazuri. Wamecheza mpira ambao unaotakiwa na tumepata matokeo na tumetangaza ubingwa rasmi leo hii wa 29. Yeah.
29. Unadhani kitu gani kilifanya Yanga leo waweze kupumzisha baadhi ya wachezaji, lakini hao walioingiza wamefanya balaa kama hivi ambao wananchi leo wameondoka na furaha?
Siku zote Yanga African Sport Club unaona unapoambiwa kwamba timu kubwa ina wachezaji wakubwa. Kwa maana sisi tukitoa mtu tunaweka mtu, yani kata mti panda mti. Kwa hiyo kocha Nabi siku zote kila mchezo unapoanza tunaanza kwa respect kubwa sana kuheshimu timu yoyote ambayo tunacheza nayo. Haijalishi Dodoma, haijalishi timu gani yoyote. Unaelewa? Kwa hiyo kipindi cha kwanza kuna baadhi kidogo ya wachezaji walikuwa wanapila pila, ndio maana tukaweka goli wakachomoa na wakatuongeza. Kwa hiyo walipoona hapa kuna tatizo kidogo wakatoa wachezaji akaingiza vyuma, na akatoa chuma akaingiza chuma. Na ndio uzuri kwa wachezaji wazuri na tumepata matokeo. Yeah.
Nadhani Yanga hii ni bora zaidi kuliko misimu yote.
Ya, ni bora kuanzia msimu 2021 2022, 2022 2023 ni bora zaidi. Na pia bado kuna baadhi ya sehemu naona siku zote si huwa struggle sana katika sehemu ya ushambuliaji kule mbele. Na unaona katika sehemu ya ushambuliaji bado hatujapata viungo vizuri na mastriker wale wa kumsaidia Mayele pale. Kwa naamini msimu ujao katika dirisha kubwa likifunguliwa, naamini viongozi wangu watafanya scout nzuri ya wachezaji na tukapata wachezaji wengine wa kumpa nguvu Mayele na kina Musonda pale mbele, na huwa tupate matokeo. Na sehemu ya kulinda ni beki hatuna mashaka kabisa, lakini huwa tuna struggle sana katika sehemu ya ushambuliaji. Ndio maana unakuta mechi nyingi sana huwa kupata matokeo kwa ndio inasumbua sana, mpaka wachezaji ile ni wachangamke, damu ikolee sana. Kwa hiyo mwisho wa siku kwamba dirisha itakapofunguliwa, naamini wachezaji wangu watakaa chini na kufanya usajili wa wachezaji ambao wa kufanya vizuri kule mbele.
Ratiba za sherehe kwako mwananchi zipoje?
Ratiba za sherehe mpaka mechi ya mwisho ambayo tutakuja kucheza mkoani Mbeya kama sikosei.
Yaani kama leo tayari mshajihakikishia kwamba nyewe ni mabingwa, unaenda kufanya vipi?
Kwa leo sikuwa na mpango wote kwanza kuweka sherehe kwa sababu huu ni mpira, mpira unadunda. Kwa hiyo kama mpira unadunda, kwa hiyo sikuweka ile kwamba 100% 100% kabisa. Kwa hiyo nilijua kwamba chochote kinaweza katokea. Kwa hiyo sikujiandaa kuhusu sherehe moja kwa moja kwa sababu nilijua mpira, lakini kwa leo tutatangazwa rasmi. Kwa hiyo katika mipango ya kusherehekea ubingwa na Nyanza rasmi, mimi binafsi Yanga kama Yanga watakuwa na mpango wa kusherehekea kombe letu msimu huu, sio kombe, makombe. Kwa hiyo na mimi binafsi nitakuwa na mpango pia wa kusherehekea ubingwa wangu wa 29.
Watani zako wanakuambia kwamba Yanga kashinda, lakini nyingi zilikuwa Tigo Pesa wametoa sana msimu huu.
Unajua Yanga African Sport Club siku zote ina wachezaji wazuri, na wachezaji wazuri kwa sababu ina scout nzuri ya kusajili wachezaji. Tofauti na wenzetu, wenzetu wanaongea mbovu, lakini wanajua kwamba wao na wazee wengi. Kama ukizingatia wao kule Boko mzee, kina Mzami wote washakuwa wazee. Na nawashauri pia msimu utakapoanza, dirisha itakapofunguliwa, wafanye usajili mzuri. Wasiolete wachezaji wabovu wafusiki tupata matokeo waseme kwamba sisi tumetia Tigo Pesa. Na siku zote si Yanga timu yote ambayo tunaifunga wanasema kwamba timu yote si Yanga tukishinda wasema kwamba timu tunaifunga mbovu. Yeah.
Neno moja la mwisho ambao unaweza kuambia wananchi baada ya ubingwa huu, mashabiki wenzako wa Yanga.
Mashabiki wenzangu wa Yanga pote walipo duniani, sio Tanzania, duniani. Lengo kuu ilikuwa la kwanza tutangaze ubingwa wa 29 ndio tuende South Africa vizuri. Na hatimaye tumefanikiwa lengo letu la kwanza, tumetangaza ubingwa leo rasmi wa 29 na tunaondoka tunaenda South kucheza na Marumo. Kule Marumo wameshatangaza kwamba kiingilio ni bure kwa mashabiki zao. Sisi hatuwi wasiwasi kwa sababu Yanga tunashinda popote duniani. Tupange, tunashinda ugenini na nyumbani. Hiyo michuano ya CAF namaanisha. Kwa mashabiki wenzangu wa Yanga, tuendelee kuiombea dua timu yetu popote ilipo, isafiri salama, irudi salama na hakika tupate matokeo yaliyo mazuri kule. Huku tumefunga goli 2 Marumo, lakini tuongeze dua na maombi ili tukaenda kule tupate matokeo ya goli 3 na kuendelea, ili tujihakikishie kabisa kuingia finali.
Shukrani mwananchi.
Asante.